Kwa jina mimi naitwa James Mbowe na leo tulikuwa na ibada ambayo ilikuwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ilikuwa ni ibada ya harambee kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu la kanisa usharika wa Bethel, ambapo tumefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 800. Na tukio la pili ilikuwa ni ibada ya shukrani ya pekee kwa mdogo wangu Nicole Mbowe, ambaye kwa uwezo wa Mungu amemjalia kuwa wakili, mheshimiwa, wakili wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo tulikuwa na matukio hayo mawili makubwa. Lakini zaidi ya yote kwenye eneo la harambee kulikuwa na wachangaji ambao walikuwepo physical kanisani na wengine ambao walishindwa kufika lakini walitoa pledges zao. Na baada ya tukio lile la kanisani, hapa nyumbani kimeandaliwa chakula ama tafrija kwa ajili ya wageni wetu waliotukimbilia. Kama ambavyo mnaona wageni wanaingia na kuendelea kupata chakula hapa nyumbani Machame. Sasa jambo ambalo ni muhimu sana kufahamu sasa, kama kiongozi Freeman Mbowe ni kiongozi wa umma na nyumbani kwake ni nyumbani kwa kila mtu kwa kweli. Kwa hiyo picha zilizopigwa hapa zilikuwa ni za hapa nyumbani, ni kitu ambacho huwezi kuzuia. Kwa hiyo sisi katika yote tunamshukuru Mungu kwa yote. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.